Yule mwenyekiti wenyewe amempa tu choko mmoja tu yule pale.
Sasa baba yako hajui kusoma ndio maana hajapewa wenyekiti wewe.
Yule madigrii ya faza na yule pale wakuja tu yule zombi.
Ndio maana babako hivyo hivyo mkalishamba hajakosewa kuitwa hivyo.
Dakika za mwisho. Faza yako kaisha la saba bangi si sigara sigara zampoteza. Mimi nikamwonea huruma siku ile. Nichukue sigara si akapaga zaidi, akili hamna pale.
Eti akili hamna. Kwanza unanipotezea muda wangu. Hapa niko zangu ndani nasoma. Wewe umenipotezea muda wangu. Ukiwa na pointi.
Ah? Sema baridi dakika za mwisho leo nimekustai tu. Sema kodi hizi hapo wewe chukua, tuseme mwanamke dakika za mwisho naoneaga huruma wanawake. Kwa mtoto wa kiume wewe ningesha kushengenta sasa hivi.
Dada umerudi? Nimerudi mdogo wangu. Wow. Umependeza.
Kawaida, mwenye mbona siku hizi nimekuwa mrefu mpaka kwenda kunipita dada yako.
Maisha yenyewe magumu tu haya.
Maisha magumu wapi wewe?
Basi wewe kachukua kiti tuje kupiga story. Haya, za huko.
Zangu safi kabisa.
Kabisa yani. Maana tangu uondoke dada yangu nimekuwa mpweke peke yangu yani.
Ndio nisharudi hutokuwa tena mpweke.
Maana tumekumisi.
Mimi ndio mimi sivyo hivyo.
Maana umefika hapa wakati mbaya. Babako mwenyewe kaondoka hajaacha hata hela.
Sasa kwa sababu gani hajakuachia hela?
Sasa unamjua tena yule. Kaenda zake kwenye pombe pa sasa nataka nimalize kazi zangu niende kumfuata nipe hela nije kupika.
Yaani babako pombe sijui ataacha lini.
Aache agundue nini?
Atakuja kufa babako.
Mwache afe tu.
Tumshauri aache pombe.
Wewe si mkubwa, kaa naye chini ongea naye.
Babako mwenyewe ashauriki yule, mimi nataka.
Tuachane kwanza na haya yote. Naomba zawadi yangu.
Zawadi yako ipo ndani.
Ndani sehemu gani?
Mezani.
Ah, ngoja nikachukue.
Usiwe na haraka, zawadi yako nitakupa.
Sasa saa ngapi sasa?
Basi kachukue.
Yaani ndio hiki.
Sasa ndio mtoto.
Hata kama
Sasa watoto nakula gani?
Wewe umenichoka wewe. Sasa bwana nimwachie baba tu.
Babako naye mtoto mtu mzima. Au na babako ni shirika moja?
Hata kama bwana ehe, shoga yangu. Naombea. Yesu, unakumbuka Kishandu alivyokuwa ananitongoza?
Nakumbuka.
Sasa ile siku ile baba amenituma dukani sigara. Narudi nimekutana naye njiani. Huwezi amini kanipola kila kitu, sigara mpaka hela. Nimefika hapa bwana, babako si kama unamjua kaanza kubwata. Kabwata, mimi nikamwomba msamaha. Kasema hivi, ndio maana mimi niko sipendeki sana. Ndio maana hata dada yako kaondoka, nimemfuma kama mwanaume, sio na nini. Na huyo mwanaume nimempeleka polisi, mimi ndo mwenyekiti wa kijiji. Sio kayabwata kibao.
Babako mimi kanifahamu kwa wanaume wapi?
Ndio.
Ayo mwanaume gani?
Mimi najua na hapo tunavyoongea nimetoka kugombana na Kishandu. Kanipiga mangwala, kanipiga mabao. Yule pale ana hasira kwa sababu baba yetu sisi kaenda kumpiga baba yake. Oya.
Baba yetu sisi kampiga baba Kishandu kweli?
Kampiga wewe uamini?
Baba kwa nguvu gani pale?
Sasa wewe sema hivyo usikie baba kwa nguvu gani utakula kibao sikutetei.
Sema baba kapiga ukasema kampiga.
Baba mimi kampiga, mimi namwamini babangu. Kama muamini babako basi.
Babako mjui? Uongo mwingi wakati unakutaka pigo.
Wewe kwa nini umtetee na babake na Kishandu?
Unajua nini? Mimi hata nikipigwa lazima niseme nimempiga.
Aya, ongea hivi mwenyewe yupo.
Mimi naongea.
Sawa sawa. Sema mwenyewe yupo.
Mimi nasema.
Sema. Wewe unasafirishwa tena na ukisafirishwa tilipu urudi ng'o.
Narudi.
Aya, na tilipu hii ukisafirishwa haurudishwi tena. Utabaki huko huko.
Narudi kwa ntadhani mimi baba akinisafirisha ndasoma koko. Baba.
Utajua mwenyewe.
Haya.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa peke yako tu, najua wewe ndo mwanangu uliobaki unayejielewa na wewe ndo unayesoma. Maana naona hawa wenzako siwaelewi kabisa, maana nikiwaita hapa nikupigizana kelele tu, hakuna maelewano. Sasa mimi mwanangu nilikuwa nawaza, wewe si unataka kusoma?
Ndio.
Ehe, sasa mimi nimewaza hapa niuze yale mashamba yote nikupeleke shuleni mwanangu. Nakupeleka shule za mbali kabisa, usionekane onekane hapa.
Sasa baba, unataka kunipeleka mbali, unataka kunipeleka mbali wapi? Na mimi sijazoea kukaa mbali na nyie.
Sasa na wewe mbona unataka kwanza kubishana na mimi? Wewe tulia, mimi niuze mashamba nikupeleke shuleni ukasome huko. Unataka kukaa na mimi au unataka kusoma?
Kusoma.
Unaposoma unatengeneza maisha yako ya baadaye. Mimi umri umeshaenda huu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitafurahi sana.
Sasa wewe sema tu utafurahi, alafu nikupeleke kule ukalete mchezo. Kumbuka mwanangu, ukileta mchezo hapo utakuwa unachezea maisha yako.
Yaani baba, nikwambie tu ukweli. Endapo utanipeleka shule, nitasoma kwa bidii. Na nakuahidi sitofanya ujinga wowote ule.
Ndo ufanye hivyo, usiwe kama kaka yako Kishandu, maana simuelewi kabisa yule mtoto ndo ananipasua kichwa hapa. Matukio yote ya kwake.
Sawa baba, mimi nakuahidi nikisoma kwa bidii nitakujengea nyumba.
Kwa hiyo utakuwa na nyumba mbili. Wewe kweli mwanangu. Ila wengine hawa sidhani, hawa nilisingiziwa mimi hawa.
Baba, hao achana nao tu. Hawana akili vizuri.
Sasa hii asubuhi asubuhi ingekuwa vizuri ungeandaa hata chai, ingekuwa vizuri sana.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, nitaenda kuandaa chai.
Ndo uende sasa, sio utaenda kuandaa, ndo uinuke uende, manake mimi tumboni vitu vinalialia huku.
Haya.
Jamaa, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja. Mimi na shida sana na kaka yako. Hivi ndampataje yule kaka yako? Maana ni kila nikija pale na kukuta wewe tu, kaka yako simkuti.
Du, kwa bahati mbaya sana kakangu ameondoka na wiki 2 mpaka sasa.
Wiki mbili.
Eh.
Sasa kwa utanisaidiaje ili nimpate kaka yako?
Cha kukusaidia mimi hapa sina, ili inabidi umfuate mdogo wako Kishandu yule, ana namba zake, uchukue namba zake umpigie.
Basi sawa, ngoja niende kwa Kishandu.
Haya, mtafute vizuri.
Da. Mbona kama nimeamunya? Maana nimeambiwa Kishandu ndo mwenye namba zake huyo nani msela mpya. Na Kishandu simu yake ndo aliniachia mimi siku ile, na simu nimemuonga mwanamke. Ah, ila ngoja nitajua mimi hapo hapo.
Watoto zangu, nimewaita hapa na maongezi na nyie.
Abe baba.
Huyu mwenzako nimemrudisha leo, ila wewe bado unanisumbua. Huyu kafanya makosa yake hapa, nimemsafirisha tena kwa mama yake, karudi. Ila wewe nimegombana na mzee shamba kisa wewe. Alafu kaeni kujua mimi silei mtu kimama mama. Na Yesu amenielewa. Wewe unasoma na wewe unasoma.
Ndio tumekuelewa.
Msome. Natupa gharama zangu kisa nyinyi hapa. Umenielewa?
Ndio.
Jumatatu shule wote. Sitaki kusikia tena sijui nani Kishandu sikasimamisha, sitaki.
Baba, mimi siendi shule.
Una nini?
Najisikia vibaya.
Unaumwa?
Siumi ila najisikia vibaya tu.
Sasa yaani unajisikia tu vibaya, si unaumwa?
Sasa mimi nitajuaje wakati sijapima?
Tutaenda kupima hospitali.
Miguu yangu inaniuma.
Umeanza sasa. Umemuona mdogo wako eh?
Kwanza baba, ukiachana nayo daftari zangu mbili zimeisha.
Nenda dukani pale kanunue.
Duka limefungwa.
Yote amefunga maduka hapo.
Eh.
Umeona anaanza kusumbua.
Nimemuona baba.
Nikimtoa hapo namkosea.
Ah, usimtoe.
Ukinifukuza naenda kwa mkali shamba.
Sasa wewe nenda kwa mkali shamba.
Eh, ndo naenda.
Afu nikufuate huko huko.
Ndo naenda.
Haya, wewe si mwamba hapa nyumbani? Umeona mdogo wako anisumbua eh?
Namuona baba.
Nikimfukuza kuna lawama hapo?
Hilo baba usimfukuze, msamehe tu.
Eti sasa anafanya upumbavu wake ili mimi nimsamehe.
Hapana.
Sasa huyu nitamuonyesha kazi mimi ni nani.
We baba, mimi njaa inaniuma.
Ndio chukua hela.
Naijua hiyo.
Mbona unajua hela iko wapi eh?
Wewe mkubwa. Dakika za mwisho siku mbili hizi hapa nimechuruma sana kukusakanya wewe hapo dakika za mwisho. Nimetokea hadi maskani kwenu pale. Nimefika pale nimekutana na dada yako. Namuelekeza habari zako na mazingira au begi kakuachia mimi niachie nende nayo nyumbani afu dakika za mwisho utanikuta kule. Si mdogo wako akaanza kuleta maneno ya shombo. Sema nimemchukulia simple simple kwa sababu wewe mwanangu sana.
Wewe kuletea zesheni au sio?
Ile ile.
Ila maisha kweli wewe achana naye, ngoma ya watoto haikeshi kama unavyojua, na yule mtoto wa kike kulinga ndo mambo yao. Wewe kama kweli mali hapa tuangalie tunaishije au vipi?
Ndio hivyo hivyo tuikague tuangalie mapection kama yapo mengi mapelekeche dakika za mwisho inakuwa gumu.
Sahihi. Tuangalie tu kazi ipoje hapo kwenyewe. Nirosi kibao tuelewe, dogo piga chini tu. Watoto wa kike watazana nao bwana. Kwa mwanangu begi lenye kwanza dharau ile, hamna lolote, makaratasi kibao.
Sawa mwanangu, muda wote anatembea tembea atembea na mazagazaga kama haya ovyo yani.
Waamini mwanangu, kuna mikaratasi tu hapa, si humu kuna mipeni, angalia. Sasa mtoto hapo mtu mzima kama yule
Anaimba mwenyewe na nyimbo zake za Injili, dakika za mwisho ndio maana tumemkinda wewe.
Sahihi. Hapo kwenye ila ubabe tu, hakujaribika kitu, tunafunga funga, tunafuta vumbi, tunauza begi.
Ndio baridi tu.
Unaonaje? Sasa sebenza kunjani.
Simu ile ya Kishandu nimempa yule demu. Alafu mimi natumia hii. Kweli yani mimi wa kutumia simu hii yule demu ndo muhimu sana kuliko mimi. Ila sawa. Kwa kweli piskali ile kutumia simu kama ile unyama sana. Tumie message ya.
Vipi kaka, mbona umenuna?
So leo mimi jichekeshe chekeshe muda wote yani kaa chizi hapo.
Unatakiwa na furaha kama mwenzako nilivyokuwa na furaha hapa.
Sio na furaha gani? Kisa siku ile mdingi kaongea vile ndo unajifanya na furaha furaha.
We pole, kama hujui shauri yako. Mwenzako baba kaniambiaje anataka kunipeleka shule, hapa mtabaki peke yenu.
Nini?
Hujasikia hujaelewa?
Akupeleke shule kwa hela gani?
Wewe jua hilo tu, usitaki kujua kwa hela gani.
Ah, ngoja tuone sasa kama utapelekwa shule.
Tusubirieni muone. Muone msomi ninavyoenda kusoma. Nyie mtabaki hapa hapa.
Kwa usomi gani hapo? Eti msomi naenda kusoma. Si ajabu mnaenda kusoma huku mnaishia kwa mabwana tu.
Eti kwa mabwana zako. Ha? Wewe kaka bure.
Eti eh?
Sio shida zangu hizo.
Sio shida zako. Sawa, ngoja tuone kama utaenda shule.
Utaona.
Kwa mdingi mwenyewe huyu. Kazi kukaa kushinda asubuhi kutwa na mikoti ile.
Sasa unataka ashinde na nini? Wewe kaka bure.
Kaka bure? Dogo, heshimu.
Basi aishe, ngoja niondoke zangu nikuache na makasiko yako. Usije ukanipiga kibao bure.
Ndio nenda.
Ndio naenda huyo. Hey!
Cheki.
We pole.
Cheki sura kama baba.
Hey! Ndio ya kwangu.
Kwa hiyo shule ufiki. Kweli sio kweli?
Mama, sio kweli.
Kwa hiyo mwanafunzi kawa taila.
Hamna mama. Mimi nafika kila siku.
Mimi mbona nimeletewa taarifa kuwa wewe haufiki shuleni na mpaka nimeenda shuleni.
Alikwambia nani? Mimi mbona nafika shule kila siku.
Kuna mtoto amekuja ni mweupe vile jina simjui, ni rafiki yako sana. Na nimetoka hapa nimeenda mpaka shuleni, nimeambiwa kwa leo shuleni haufiki.
Mama, hamna. Hamna mama.
Unakaaga wapi?
Atakuwa anakuongopea, mimi shule nafika kila siku mama.
Kwanza Abdul juu sasa hivi umekuwa kisilani.
Kwanza unisikii kama mimi kweli ni mzazi wako.
Mama, mimi nakusikiliza sana.
Unanisikiliza mimi Abduli?
Ndiyo mama.
Hivyo kwa nini hauendi shule? Niheshimu kama mama yako. Kwa nini wewe mtoto? Na ninapokuambia hivi naenda kwa mwenyekiti. Siwezi kukuachia we mtoto. Yaani nitapata hasara. Utakapo nyumbani utakuwa mvuta bangi na mimi swala siwezi kukubali. Naenda kwa mwenyekiti.
Kiti mbona?
Nakuwa kweli.